Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanganyika oye! Mheshimiwa Mbunge, mimi nimeombwa nitoe neno la awali au la utambulisho wa nini kinaendelea hapa. Mheshimiwa Mbunge, mbele yetu hapa kwa leo nitamuita mwali kwa sababu kwa mara ya kwanza anafika kwenye halmashauri yetu kwa ajili ya kuboresha huduma za afya. Mbele yetu tuna gari la kubebea wagonjwa, kitaalamu tunaliita ambulance, la kisasa jipya kabisa ambalo tumelipata kupitia juhudi za serikali ya awamu yetu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni mwendelezo wa mambo mengi makubwa na mazuri ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akayafanya kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Tanganyika. Nikiri wazi, kilomita chache kutoka hapa tuna hospitali ya wilaya ambayo imekamilika sasa hivi inatoa huduma, huku miundombinu baadhi ikiendelea kukamilishwa, ambako mpaka sasa tumeshapokea shilingi bilioni 3.88 kwa ajili ya hospitali ya wilaya tunayoiona pale. Tumeshapokea vifaa tiba vilivyoko kwenye hospitali ya wilaya pale vyenye takriban shilingi milioni 890 zikiwemo x-ray ya kisasa kabisa na inafanya kazi. Tumepokea vifaa tiba kama ultrasound inafanya kazi. Tuna vifaa vyote vya maabara, nikimaanisha kwenye maabara tuna vifaa kwa ajili ya kufanya hematological test. Testi zote za damu tunapima kwenye hospitali yetu ya wilaya. Lakini tuna serological test zote tunafanya, lakini tunapima mpaka kiwango cha vichocheo vya mwili, yani homoni, kwenye hospitali yetu ya wilaya. Lakini tumefanya vizuri kwenye eneo la kinywa na meno. Hospitali yetu ya wilaya ina dental chairs mbili na zote zinafanya kazi, na tuna wataalamu watano wakiwa wanaongozwa na specialist wa kinywa na meno, yuko ndani ya hospitali yetu ya wilaya. Ni mambo mengi yamefanyika kwenye hospitali yetu ya wilaya. Hichi ni kwa kipande tu cha eneo letu la Majalila. Tulikuwa na vituo vya afya vitatu. Kwa sasa tuna vituo vya afya 10 na kati ya hivyo 6 vinatoa huduma. Hivi vinne vinakwenda kukamilika. Lakini vituo hivi vya afya vyote vimepatikana katika serikali hii ya awamu ya sita. Tukianza kituo cha afya Sibwesa, kile kituo mpaka sasa hivi kina takriban milioni 500 zimekwenda pale kupitia mapato ya ndani. Tuna kituo cha afya Kasekese ambacho tumeshapokea shilingi milioni 400 kutoka serikali kuu, lakini kupitia mapato ya ndani kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri takriban shilingi milioni 75 kwa ukamilishaji, na sasa hivi theater ile imekamilika na inaenda kuanza matumizi. Lakini mbali na hilo, ukienda kwenye kituo cha afya Ikola chenyewe kinatoa huduma. Kituo cha afya Karema pana shilingi milioni 400 na majengo yake yanaendelea kukamilika kuanzia jengo la mama na mtoto, maabara, nyumba ya mtumishi pamoja na mochwari. Huko ni kwa ukanda mmoja. Haya yanaendelea kwenye ukanda wa Mwese, kituo cha afya Karema kinaendelea. Kwenye ukanda wa Mishamo Bulamata pana kituo cha afya kinaendelea na kituo cha afya cha Ipwaga. Lakini kwenye zahanati nikianza kuzitaja kulingana na muda, nikipewa fursa nitaanza kuzitaja. Kwa hiyo tuna mabilions and billions ya fedha ambazo zimekuja kwenye sekta ya afya. Kwenye upande wa vifaa tiba, mwaka wa fedha uliopita tulipokea shilingi milioni 350 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Kwa ajili ya vituo vya afya vitatu shilingi milioni 100 100 kila kituo cha afya pamoja na zahanati ya Kusi. Lakini kwa mwaka huu wa fedha, kwa mwezi wa 9 na wa 10 tumepokea shilingi milioni 700 kwa ajili ya vifaa tiba tena. Vifaa tiba hivi ni kwa ajili ya hospitali, kwa ajili ya vituo vya afya vinne, ambapo vituo hivi kila kimoja kimepata shilingi milioni 150, lakini shilingi milioni 100 ni kwa ajili ya zahanati mbili. Lakini tumepata shilingi milioni 100 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati mbili, zahanati ya Nkungwi na zahanati ya Kabanga. Haya ni maendeleo makubwa ambayo yanaendelea kuboreshwa kwenye sekta ya afya. Lakini kubwa kuliko sasa ndio tunapokea magari haya kwa ajili ya huduma za kubeba wagonjwa. Hili ni gari la kwanza na magari mengine yanakuja, likiwemo magari ya kubebea wagonjwa, lakini magari ya usimamizi kwenye vituo vyetu.
Nimuombe mkurugenzi, tunapata magari halmashauri zote nchini, asilimia kubwa gari za serikali zinaharibiwa na madereva. Madereva wamekuwa sio waaminifu, Wanaendesha magari wakiwa wamelewa. Tulileta gari jingine na tukafanya sherehe kama ya leo eneo lile la Karema, tukabidhi lile gari, halijachukua muda mrefu likapata ajali ambayo hata uwezekano wa gari lile kutengenezeka halipo, halina uwezekano tena. Ninawaomba sana watumishi, muitumie dhamana ya kwenu vizuri. Na Mheshimiwa DC, mahala pale ambapo tunapoweza tukaona kwamba kuna umuhimu wakati ajira zinapotolewa na kigezo cha ulevi kiwemo kiwekwe kwenye kigezo cha kuajiri kwenye maeneo ya sekta ya usafirishaji, hasa kwa madereva. Madereva wetu wanamaliza magari ya serikali, asilimia kubwa wanayatumia vibaya. Kuna uzembe upo mkubwa mno. Leo hii tungekuwa tunafurahia kuwa na ambulance ya tatu, lakini tunayo ambulance moja iliyokuwepo, nayo ilikuwa na hali ambayo imechoka sana. Nikuombe eneo jingine ni kufanya matengenezo. Gari ya ambulance inahitaji gharama za mara kwa mara.
Na Mheshimiwa Mbunge, sisi kwenye kamati ya usalama hatutasita, na niwaombe vyombo vya usalama wote walioko hapa waanze kazi kuanzia leo kufuatilia nyendo za kila dereva ambaye anafanya uzembe ambao umetajwa hapa na hatimaye kupelekea mali hizi kuharibika salama, awe wa ofisi yangu au wa ofisi ya mkurugenzi au wa ofisi yoyote, ili mradi anafanya kazi hiyo. Lakini jingine, huwa kuna kasi za hapa Majalila tumeshaelekeza, lakini kuna watu ambao bado hawabadiliki. Kwa hiyo OCD atachukua hatua kwamba kwa yote atakayekuwa anapita hapa, sisi tumpeleka tu kwenye baraza la madiwani kwamba huyu pamoja na kukiuka mambo ya barabara, lakini pia usasa utovu wa nidhamu uliokithiri. Nafikiri madereva wanatuelewa na watafanya kazi vizuri.
Awali ya yote nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi, lakini awamu hii wametuletea ambulance. Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru sana kwa juhudi ambazo umezifanya mpaka tumepata ambulance hii, na umetuhakikishia hapa, mbali ya ambulance hii kuna magari mengine yanakuja. Jambo la msingi ni kulitunza gari hili ili liweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Tutahakikisha tunampa dereva ambaye yuko makini, ambaye anaweza kuifanya kazi ya kuhudumia wananchi wa Tanganyika, na kimsingi tutahakikisha gari hii inafanya kazi zilizokusudiwa. Hatutegemei kwamba gari hii ikute tena nabeba mkaa. Hapana, gari hii ni kwa ajili ya kubeba wananchi waliougua. Kwa hiyo Mheshimiwa, nikuhakikishie tutafanya kazi ambayo imekusudiwa. Asante, nashukuru sana.
Mkurugenzi amesema gari hii haitabeba mkaa, kazi yake itakuwa ni lengo ile iliyokusudiwa. Na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, TO namfahamu, madereva wangu wote nawafahamu, na kabla hata leo kukabidhi nimeshaanza kufuatilia hii gari inayokuja ni dereva gani anayopewa, maana wote nawafahamu. Bahati nzuri naona kama wana dalili dalili ya kwenda kule kule ambapo tunafikiria. Kwa hiyo na mimi nasubiri nione kwamba hii gari atapewa nani. Kwa mamlaka nilionayo tatoa ushauri, baadaye usipofuata ushauri tutatoa maamuzi. Kwa hiyo akipewa dereva ambaye naona hana sifa zile tunazozitaka sie, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie kwamba tutachukua hatua haraka sana iwezekanavyo, ili sasa yale maelekezo ambayo serikali pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mbunge umeyatoa tuweze kuyafanyia kazi.
Mimi ni neno la shukrani kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tanganyika. Tunaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita, lakini watumishi wetu na wawakilishi tunawapenda sana. Ndio maana leo wawakilishi huko wa Tanganyika nzima, wenye viti wa kata wapo wote, makatibu kata wapo wote, madiwani wapo wote, na mbunge yupo, na kamisa yupo, na wataalamu wapo wote, na wanausalama wote wa ngazi mbalimbali wapo. Tanganyika oye!